Tutasaidiana na nyinyi Mungu akitujalia, so that in the next 10 years we complete the exercise of translating the Bible into every community in our nation. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba serikali ya Kenya itasimama na nyinyi and we will make a contribution, kwa sababu mnatusaidia katika kutengeneza lugha, which is not just about the Bible, it's about our languages. So we are going to stand with you, we are going to help you, we are going to work together so that we can build this nation and make it a truly God-fearing nation. Nataka pia ili niweze kukamilisha niseme ya kwamba niwashukuru hawa viongozi. Sisi kabla sijaenda hapo, nataka hawa wananchi wa hapa wajue ya kwamba hatujafanya translation ya neno la Mungu kwa sababu tunataka kila kabila ikae kivyake. No. Tumetengeneza neno la Mungu ndio itulete pamoja so that it can unite us. Na mimi nataka mkienda kusoma Biblia yenu kwa Kiduruma, muende muanze na hapo Mathayo 5:9. Start there. Biblia inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu. Mkitoka hapo muende msome Zaburi 133 mstari ya kwanza. Vile neno la Mungu inasema Mungu anapendezwa kiasi gani kama mandugu wanaishi pamoja kwa umoja. That is what we want. Na hivyo ndivyo neno la Mungu inapaswa kutuleta pamoja. Na hata mkituona hapa, na naomba kidogo msamaha maaskofu, kwamba hawa watu mbeleni walikuwa ni watu wa kanisa, lakini baadaye kumbe hawa hawa tu ndio wale wa siasa. Umeona tena wamepinduka hapa, wamekuwa watano tena, tano fresh, UDA, kazi ni kazi, na ni wale wale tu walikuwa wale walikuwa wamekuja mambo ya Biblia. So ni kwa sababu unajua we are sharing this congregation. Nyinyi mnatusaidia kupanga mambo ya uzima wa milele, na sisi naye tumepatiwa jukumu na Mungu ya kupanga hii kidogo kidogo ya kungojea ngojea ndio tuende mbinguni. Tunapanga panga hii temporary ya siku chache. Hii yetu ni ya siku chache, miaka 5, 10, 20, alafu ndio tuende mbinguni. Unajua kabla hawa watu kwenda mbinguni lazima wako na barabara, maji, nini, stima. Meanwhile wakingojea. Kama tungekuwa tunaokoka na kwenda mbinguni, tungekuwa jobless sisi wengine. So mtatusamehe kidogo, ndio unaona tunachanganya maneno hapa. Kina Mohamed Ali wamekuja mpaka waongeza harambee kwa hii. Mtusamehe tafadhali. Mwenye makosa ni mimi kwa sababu siasa hii naye iko na ushuhuda. Ukisimama mtu hapa anasema mimi ni mtu ya UDA, ni kama tu yule anasemanga mimi ni wa kanisa fulani na bado anangojea kwenda mbinguni. So ni ushuhuda ya siasa. So mtatusamehe. Lakini sisi tunaamini kabisa tuko chini yenu kama viongozi wetu, na tumekuja hapa kwa heshima ya neno la Mungu. Na mkituona tukisema vile tunasema, tunataka kuondoa kisirani ya ukabila katika siasa ya Kenya. Ndio mnaona tumeungana kutoka sehemu mbalimbali, kutoka vyama tulikuwa nazo mbalimbali, Kutoka jamii mbalimbali. Ni kwa sababu neno la Mungu linatufundisha heri wapatanishi. Unity. The Bible says in Psalms 133 verses 3 that where there is unity, God commands a blessing. So ni nia yetu kuungana ili tuweze kupata baraka ya umoja na kupata uwezo wa kuendesha taifa letu mbele. Na ndivyo mimi ninasema nikiwa hapa leo, tafadhalini nawauliza viongozi wetu wote ya kwamba ukabila unafaidi viongozi wachache, lakini umoja wa Kenya inafaidi Wakenya wote. Siasa ya kona hii na kona ile inatugawanya. Ndio sababu tumejenga chama ya kitaifa kuunganisha Wakenya wote, kutengeneza umoja, ndio tuwe na uwezo wa kupanga vile Wakenya wote wanaweza kufaidika, sio viongozi wachache kupata vyeo, lakini sote tuungane kama Wakenya. And I want to say to the nation that the politics of ethnicity benefits only a few leaders with positions and privilege. But the politics of unity of the nation benefits every Kenyan. And that is the direction we must all go. Nataka nishukuru, sitaki kusema kuzidi hapo. Nimeuliza hapa na nimeambiwa ya kwamba tuko na makanisa ya Kiduruma 1,200. Na kwa sababu hii Biblia iko hapa, nataka ifike kwa kila kanisa. Na mnajua mimi niko na mpango ya kuwa mwinjilisti huko baadaye. So nataka Biblia itangulie kwa kila kanisa. So Bwana Munguti, nitanunua Biblia 1,500 ili ipelekwe kwa kila kanisa. Every church in this Duruma nation wakuwe na Biblia na waanze kusoma hiyo Biblia kwa kila kanisa. Alafu sasa ndio tuweze kwenda mbele. Nataka niseme asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. God bless you na Mungu awabariki sana. Thank you very much.